Dada na kamkaka kangu, lakini akajaokoka, ila nitamuokokesha. Nitazungumzia madhara ya kuchumbiwa na mtu ambaye hajaokoka, moto wake na jinsi ambavyo utalia. Na mwingine anasema mbona yeye muungwana, anywi pombe, apigi watu, hagombani, yani muungwana kweli. Mungu hataki waungwana, Mungu anataka waliookoka. Hata kama ni muungwana kama nini, anatembea kama kobe hivi, ana shida na mtu, huyo ni mtenda dhambi mkubwa mbele za Mungu, na ni marufuku akufai kuwa mume wako au mke wako. Wokovu namba moja. Kwa hiyo kama unapata mchumba na mchumba mwenyewe sifa ya kwanza hajaokoka, yani hapo hakuna mjadala, hakuna kuangalia tabia, hakuna kuangalia mwenendo, hakuna kuangalia Bwana anasemaje. Bwana hasemi chochote hapo, hakuna mjadala. Jibu la Bwana liko wazi kabisa: msifungiwe nira pamoja na wasio. Unataka mjadala wa nini tena? Biblia ishafunga mjadala. Kwa kama una mchumba wako na hajaokoka, achana naye. Kama ni vizawadi zawadi, rudisha. Wadada, kama sijui ni mawigi, sijui viwigi, sijui nini, rudisha. Mwambie mpelekee mama yako, kuanzia leo mimi naenda na Yesu. Mama yake mwenyewe hana hata wigi, anasuka vipilipili. Wewe unavaa wigi na mama yake mwenyewe hajawahi kumnunulia wigi. Mwambie ili wigi mpelekee mama yako, atakubariki zaidi. Usiolewe na mtu ambaye hajaokoka, wala usioe mtu ambaye hajaokoka. Na pia usijaribu kumuokokesha mtu.